Dimple Kapadia ni mmoja wa waigizaji waliopata mafanikio makubwa sana katikati ya miaka 1960 hadi 1970. Akiwa na umri mdogo sana, alifunga ndoa na nyota mkubwa wa filamu miaka hiyo, Rajesh Khanna. Kwa wasiofahamu, Dimple Kapadia alikuwa na umri wa miaka 16 pekee wakati anaoana na nyota huyo mkubwa. Hata hivyo, ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu, kwani wawili hao walitengana baada ya miaka 8 tu. Hii ilikuwa baada ya kupata mabinti wawili wazuri, Twinkle na Rinki. Wenzi hao walitengana mwaka 1982 bila ya kupeana talaka rasmi. Nini kilitokea kwenye mahusiano haya yaliyokuwa na mapenzi mazito kama ya kwenye sinema? Hii ni stori yake. Rajesh Khanna ni jina ambalo linaitambulisha tasnia ya filamu ya India. Mwamba huyu alitawala skrini katika miaka 1960 hadi 1970 akiwa anatambulika kama mfalme.
दिल के चैन चैन आए मेरे दिल तो दुआ कीजिए।
Akiwa nyota wa kwanza mkubwa wa India, maisha yake na mahusiano yake yalikuwa yakitazamwa kila wakati, lakini ilikuwa ndoa yake na nyota mchanga Dimple Kapadia ndio ilivuma zaidi kwenye magazeti ya nyakati hizo. Kabla ya kukutana na Dimple Kapadia, Rajesh Khanna alikuwa na uhusiano na Anju Mahendru, mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamitindo, mbunifu wa mitindo na mwigizaji, na waliishi pamoja kwa miaka 7 pekee. Hata hivyo, kutokana na tabia ya Rajesh Khanna ya kukasirika, kubadilika ghafla na kuwa na hasira, walitengana na hawakuwahi kuzungumza tena kwa miaka 17 iliyofuata. Kadri muda ulivyozidi kwenda, Rajesh Khanna ambaye kwa jina la utani aliitwa Kaka alizidi kupanda ngazi ya mafanikio. Ilikuwa ni wakati wa kilele cha kazi yake alipoona uzuri wa Dimple Kapadia katika filamu yake ya kwanza iliyokuwa inaitwa Bobby. Kaka alivutiwa na Dimple Kapadia mara moja, lakini wakati huyo mwigizaji huyo alikuwa kwenye uhusiano na mwigizaji mwenza wa Bobby, Bwana Rishi Kapoor, ingawa wao pia wakaachana siku chache zilizofuata. Kama mashabiki wengine wengi, Dimple Kapadia pia alikuwa shabiki mkubwa wa Rajesh Khanna. Alipogundua kuhusu Dimple kuachana na Rishi Kapoor, Rajesh hakupoteza muda, akamchumbia Dimple Kapadia haraka sana, licha ya kujua kuwa mwigizaji huyo alikuwa bado kijana mdogo mno. Dimple Kapadia alifurahia ombi la ndoa kutoka kwa nyota wake kipenzi wa filamu na mwishowe akalikubalia kwa furaha kubwa. Baada ya hapo, maandalizi yalifanywa na tasnia nzima ya filamu ilialikwa kuhudhuria harusi ya Rajesh Khanna na Dimple Kapadia. Harusi yao iliripotiwa sana na vyombo vyote vya habari, kwani ilikuwa ndoa ya mmoja wa waigizaji mahiri zaidi wa tasnia ya filamu. Lakini kilichowashangaza wengi ilikuwa ni tofauti ya umri kati ya wao wawili. Dimple alikuwa na umri wa miaka 16 pekee, wakati Rajesh alikuwa na umri wa miaka 31. Hii ilikuwa ni tofauti ya miaka 15. Iliripotiwa kwamba Rajesh alimuoa mwigizaji huyo kwa ajili ya kupata umaarufu zaidi, yaani kiki. Lakini licha ya hili, ndoa yao ilisherekewa kwa furaha kubwa mnamo mwaka 1973. Wanandoa hao walifanya tafrija kubwa ya harusi yao katika hoteli ya Horizon huko Juhu, Mumbai, na kisha wakaenda Ulaya kwa fungate yao. Rajesh Khanna pia aliandaa sherehe kubwa katika hoteli maarufu ya Hilton kusherehekea siku ya kuzaliwa ya miaka 16 ya bibie Dimple. Baada ya ndoa yao, Dimple aliacha tasnia ya filamu kutokana na ombi la Rajesh, lakini hilo alikumsononesha sana, kwani kwake familia ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Baada ya ndoa yao, Dimple aliachana na tasnia ya filamu, hiyo ni kutokana na ombi la Rajesh Khanna, lakini hilo halikumsononesha sana, kwani yeye kitu cha kwanza kwake kilikuwa ni familia. Hata hivyo, kadiri muda ulivyoendelea, umaarufu wa Kaka ulianza kupungua na mapenzi yao pia yakaanza kufifia. Filamu nyingi za Rajesh zilishindwa kufanya vizuri kwenye soko la filamu. Hii ilikuwa ni mwishoni wa miaka ya 70 na ni mwanzoni wa miaka ya 80. Nyota huyo mkubwa hakuweza kuvumilia kushindwa huku, hali iliyomfanya awe na hasira, kuwa mlevi na kuwa mtu mwenye tabia ya kukasirika kirahisi. Matokeo yake maisha yao ya ndoa yakawa magumu zaidi. Lakini licha ya hayo yote, Dimple aliendelea kusimama naye na kumsaidia kupitia kipindi hicho kigumu hadi Rajesh alipompenda mwigizaji mchanga Tina Munim. Tina aliyefanya kazi na Kaka katika zaidi ya filamu 11 na akiwa shabiki wake mkubwa, hakujizuia kumpenda kwa dhati Kaka. Katika miaka ya 80, habari za mapenzi ya Kaka na Tina zilianza kusambaa. Huo ukawa mwisho wa uhusiano wa Rajesh na Dimple. Akiwa na maumivu moyoni, Dimple aliondoka mwaka 1984 na baadaye alikiri kwamba kuolewa na nyota huyo ilikuwa uamuzi usio sahihi kwake. Ingawa wenzi hao walitengana, lakini hawakukamilisha taratibu za talaka yao. Hata baada ya kupata maombi mengi sana kutoka kwa Tina, lakini Kaka hakumtaliki Dimple kwani alihisi hilo jambo lingeathiri watoto wao kwa asilimia kubwa. Rajesh Khanna pia alikiri kuwa alimwoa Dimple ili kupona maumivu yake kutoka kwenye mahusiano yake ya hapo awali na kuwa uhusiano wa Tina Munim ilikuwa ni kwa ajili ya kukabiliana na maumivu yote aliyokuwa nayo. Baada ya hapo, Dimple Kapadia alifanya mahojiano na Fitch Flow Jaipur Chapter. Katika mahojiano hayo alisema kwamba alipoolewa na Rajesh Khanna alikuwa na akili za kitoto sana, akidhani maisha yaliyokuwa kwenye filamu yatakuwa vile vile kwenye maisha ya kawaida. Alitarajia watapokuwa kwenye ndoa basi Rajesh Khanna atakuwa akimwimbia wimbo wa Mere Sapno Ki Rani Kab Aayegi Tu, jambo ambalo halikuwa na uhalisia katika maisha halisi. Dimple aliongeza kuwa alikuwa mdogo sana kiasi kwamba aliona filamu kama ni ukweli. Hata hivyo, ndoto zake zilisambaratishwa bila ya tukio lolote linalokaribiana na mambo yanayoyaona kwenye filamu kutokea. Akipambanua zaidi juu ya kutengana kwao, licha ya kuwalea mabinti wao wawili Rinki Khanna na Twinkle Khanna, Dimple alikiri kwamba yeye na Rajesh walikuwa watu wawili tofauti, jambo aliloligundua baada ya ndoa yao. Pia alikiri kwamba hakuwahi kuwa nyota mkubwa, hivyo ingekuwa ngumu kwake kuelewa kilichokuwa kinapita akilini mwa mume wake wa zamani wakati huo. Kwenye tukio moja la mwaka 2018, Dimple alikumbushia jinsi alivyotengana na Rajesh Khanna na kuweka wazi jinsi binti yao, yani Twinkle, alivyoichukulia hiyo hali. Dimple alielezea jinsi Twinkle ambavyo hakuyumba na kuonesha uimara wakati wa kutengana kwake na Rajesh. Ikumbuke kuwa Twinkle alikuwa na umri mdogo wa miaka 7 hadi 8 kwa kipindi hicho. Binti huyo alifikiria kumtunza mama yake na kuhakikisha ustawi wake. Katika video aliyohojiwa na Brat India kwenye akaunti yao ya Instagram, Dimple aliulizwa ni nani anayefanana zaidi na mama katika familia, na bila ya kusita Dimple alimtaja Twinkle. Kisha akaendelea kuzungumza kuhusu Twinkle na jinsi alivyoitunza familia yake.
She was like only wanting to take care of me, to see if I'm okay, if everything is all right with me. And
Miaka kadhaa baada ya kutengana, Dimple na Kaka waligundua tena mapenzi yao yaliyopotea, ingawa waliendelea kuishi kila mmoja kivyake. Lakini licha ya changamoto zote, Dimple na Kaka waliendelea kudumisha uhusiano wao mzuri, na mara nyingi walionekana pamoja kwenye mikusanyiko ya kijamii, mikutano ya kisiasa na sehemu nyingine nyingi. Kwa kweli Dimple alikuwa na mapenzi ya pekee kwa Kaka. Hata katika siku za mwisho za Rajesh Khanna, Dimple alikuwa kando yake kila wakati. Nyota huyu mkubwa Rajesh Khanna alifariki mnamo Julai 18 mwaka 2012 katika jumba lake kubwa la kifahari la huko Ashirwadi huko Mumbai. Baada ya kifo cha Rajesh Khanna, Dimple hakuweza kufarijika. Aliushika mkono wake kwa nguvu na kumsugua paji lake la uso kwa upole. Wakati India ilipopoteza mmoja wa nyota wao mkubwa zaidi wa filamu, yani Bwana Rajesh Khanna, ilikuwa ni familia yake na hasa Dimple Kapadia ndio waliopata pigo kubwa zaidi. Naam, hiyo ni stori kuhusu mapenzi kati ya Dimple Kapadia na Rajesh Khanna.
Ili kupata uhondo kama huu wa stori kuhusu waigizaji, filamu na watu walio nyuma ya kamera, kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna video mpya na nzuri kila siku. Tukutane video ijayo.